Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Haya, kuelekea siku ya leo, Binti Longa ambayo imeweza kuandaa forum ya kuweza kuzungumza na wanawake mbalimbali, lakini ambao wameweza kujitokeza na kupata elimu hii, ukiwa kama mkurugenzi wa CDEA, una neno lipi la kuzungumza na wanawake ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, na kitu gani ambacho unapenda kuwajulisha zaidi kwa maendeleo ya hapo baadaye baada ya hivi vitu vyote kupita vizuri ambapo wategemea kutoka CDEA?
Mm. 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 Mimi kwanza kabisa nawashukuru kwamba wamekuja na panelists wetu wamefika na wametoa elimu ambayo nafikiri kila mtu amepata kitu. Tumejifunza jinsi ya kutumia mitandao ya jamii. Tumejifunza jinsi ya kutoweka maisha yetu yote pale, lakini kuchagua vitu ambavyo vinapaswa kwenda kwenye mitandao. Kwa mfano kikazi, baada ya kuweka vitu vya personal, unachagua mtandao gani? Alafu tumejifunza pia kujitambua na kutafuta fursa kwenye mitandao. Tumewaona wanaume wengi ndio wanachukua hiyo nafasi hata kwenye shughuli ambayo wametangaza tunataka wanawake, lakini wao ndio wanaenda mbele ya kutafuta hizo opportunities. So kwenye panel tumejifunza kwamba tujitokeze, wanawake wajitokeze, wasiogope. Kama unaogopa, jua kwamba kuna kitu kizuri pale, tafuta. Hakuna kitu kitakukwaza ukitafuta. Wewe tafuta tu, hakuna shida, huwezi kuanguka ufe. Lakini wewe kuwa na ile motisha kwamba unaweza, na ukikuwa na huyo motisha utafanikiwa.
Okay. Kulingana na mambo mengi ambayo yametokea na vitu vingi ambavyo tunaona kwa wanawake, unaona kuna utofauti gani kati ya sisi taasisi ya CDEA na taasisi zingine ambazo zinajihusisha na masuala ya wanawake?
Nimeona of course kuna panelist moja wanafundisha wanawake kuhusu mambo ya mtandaoni, mambo ya inaitwa nini, online bullying, wanafundisha kabisa vitu ambayo wanapaswa kufanya. Na sisi hatujaingia pale, lakini kitu ambacho nimejifunza, wanawake tujue kwamba ukiwa unaongea na watu, unaongea na kichwa chako kuanzia hapa mpaka juu. Ukisimama, kuna wengine ambao wanasimama lakini wanaongea na watu kuanzia hapa mpaka chini. Lakini kama unajitambua, jua kwamba kila siku ukiamka, wewe hapa kutoka pale ni ubunifu wako. Ubunifu wako sio kutoka hapa mpaka chini. Ukitambua hiyo utafanikiwa.
Okay. Unazungumzaje kuhusu mchango wa wanaume au wa baba kwa kuwasaidia wanawake na kuwapush waweze kusogea mbele?
Nafikiri hii ni gender forum. Tunaangalia upande zote, sio tu upande wa wanawake, kwa sababu ni lazima wanaume watusupport ili na sisi tuweze kwenda mbele. Hii dunia ina jinsia mbili, gender ya kike na ya wanaume. Umeona, tunashirikiana. Hatuwezi kusema sisi wanawake tunafanya tu, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Tukirudi nyumbani tutakutana na baba na tusubiri pale. So ni lazima tupate support ya baba ili tuweze kuchangia kwenye maendeleo ya jamii.
So, kwa kumalizia tu, unawashauri nini wanawake ambao wamefika na ambao hawakuweza kufanikiwa kufika siku ya leo?
Mi issue ni lengo hapa ilikuwa ubunifu. Ubunifu ni nini? Kufanya kitu kwa kuweka utofauti wako, sio kufanya copy and paste, kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa tofauti wote. Sasa wewe jiangalie, kuna nini ambacho kiko ndani ya kwako ambayo ni tofauti. Hicho ndio kinakuweka kwenye soko. Sasa angalia hicho kitu Mungu ameweka, polish hicho kitu, alafu weke uonyeshe watu duniani. Yeah.
Mimi nilijiomba kuzungumzia kidogo ile programu ya mwisho kuhusu kile ambacho kilikuwa.
Aha. Okay. Okay, sasa sisi kama CDEA tuna kitu kinaitwa CDEA Audiovisual Incubator and Accelerator Initiative. Kwenye audiovisual tunaongea kuhusu ubunifu wa kutumia teknolojia. So lakini mambo ya kama filamu, mambo ya muziki. Ndio maana hapa CDEA tunayo online radio pamoja na kufundisha wanawake na hata wanaume kwenye sehemu, upande wa filamu. Sasa kwenye Hiyo incubator tunakuwa na tunapata na kama walimu ambayo wanafundisha wanawake kuboresha kazi zao. Safari hii ilikuwa kwenye upande wa animation, ndio maana umeona vile kama vikatuni, lakini sometimes inakuwa filamu nzima, inaweza kuwa mafunzo ya directing au production au script writing, ndio hiyo incubator. So tumepartner na Ladima Foundation kwa sababu wao wana focus kwenye kuwezesha wanawake, na tukaona hiyo ni kitu kizuri kwa sababu tayari tuna hii platform yetu ya Binti Longa ambayo iko pale kwa kusupport wanawake, na tumefurahi kwamba wana hiyo, kama ameelezea kwamba wameona wanawake wana ile hofu, hata na mimi nimewahi kufanya ile training Zanzibar, watu wanakuwa kwenye workshop, mtu analia tu, amekuja na shida zake zote kutoka nyumbani, hawezi na kuwa mbunifu kwa sababu amebeba shida zote. So wakaona wanawake wanahitaji special what training, kuconsider mazingira ya mwanamke na kila kitu, ili stori zetu ziweze kutoka. Mara nyingi tunakuwa na stories, tukiangalia filamu jinsi ambayo wameandika zile script, tunaona zile stories za zina mtazamo ya mwanaume, sio mwanamke. So tukaona lazima tuanze kutoa zile sauti zetu. Ndio maana hii program inaitwa Let Their Voices Roar, tusikie sauti yako. Tusiwe kama tunaona hivi hata katuni iwe imeunda na mwanaume. Umeona kwamba hakuna cartoonist kwenye gazeti ni mwanamke, hakuna, wote ni wanaume, unajua. So hiyo ndio issue yetu kwamba tunawa promote wabunifu wajitokeze. Yes.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni mafunzo.
Leo ilikuwa siku ya kama hitimu hiyo sehemu ya kwanza ambayo tunaitwa incubation. Wamemaliza miezi 6. Kwanza walianza na training, mafunzo ya siku 7. Baada ya hizo siku 7 wakaingia incubation kama mentorship, unajua. Wanne kutoka Tanzania wakawa na mwalimu kutoka Kenya, alikuwa anawafundisha kwa njia ya mtandao. Ule Mganda alibahatisha kujiunga na studio Uganda, alikuwa anaenda kila siku kwa miezi, I think kila siku kwa miezi 6. Amejifunza mambo mengi zaidi na hata amefanikiwa kupata tuzo ingine ya I think Deutsche Welle Award, Women Award. So baada ya hizo miezi 6 sasa tunazama zaidi, najua kwenye kitu kinaitwa accelerator. Ni kama ukiwa unaendesha gari, ukiweka accelerator unasukuma gari mbele, umeona? Sasa hiyo ndio watamaliza miezi 6.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni mambo ya awards.
Yes, leo ilikuwa vitu viwili. Kwanza tunasherekea hiyo theme ya dunia ilikuwa digital all. Sisi tukaingiza neno ya ubunifu, wanawake wabunifu kwenye mtandao. Umeona? So tukaanza na ile panel discussion, kupata mafunzo kutoka wataalam kwenye pande zote. Tumeona ule Kenneth upande wa biashara, tumeona wale ambao ni kama wanaharakati Women at Web, tumeona dada Tula kwa wanafundisha augmented reality, vitu kama hivyo, na yule dada mwingine mwandishi, lakini also communication strategy. So tukawa na ile panel, tukafunga hiyo sehemu. Sasa tukaja kwenye sehemu ya pili ambayo ni ya kutoa tuzo, ili iwezesha hawa wasichana wadada waweze kuwa na, kwa sababu issue, kwa nini wamewapa hizo nyenzo? Kwa sababu the assumption ni kwamba mimi nimeandaa programu yako, the assumption ni kwamba wewe una laptop, lakini hiyo laptop ina uwezo gani? Wengi wana laptops, lakini inaweza kuwa second hand, mtu amekupa, lakini hana hiyo uzito wa kubeba software ile. Unafungua na crash, unafanya nini? Wakaona ili waweze kufanya kazi yao na utulivu, ni lazima tuwawezeshe na nyenzo. Sawa.
Okay, mimi na swali la mwisho. Nadhani mimi nimekuelewa. Sijui kama nimekuelewa au vipi, lakini umezungumzia kwamba Incubator, kuna accelerator. Kwa hiyo incubator ndio mnatoa kama mafunzo, then baadaye ndio mnafanya tuzo na watoto hiyo. Sasa baada ya kuwapa awards, labda tuzo nini, labda kuna vitendea kazi vingine ambavyo mnawapatia ili kuanzisha maisha wabunifu?
Software.
Software.
Software, yeah. Lazima foundation inatoa kwa sababu software unalipia subscription, hawezi, ni gharama, umeona? So kwa kweli hawa wamekuwa very lucky kupata mtu amekupa laptop. Mtu
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.